للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kukutana katika darasa letu la baada alfajri katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na kama namna tulivyozungumza jana, tumezungumza masala mengi katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na miongoni mwa tulioyazungumza jana ni vinyamazo alivyokuwa akinyamaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tofauti ya rakaa ya kwanza na rakaa ya pili kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na namna alivyokuwa akisimama, namna alivyokuwa akirefusha sijida na aljulusu baina sajidataini, na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo tuliyazungumza. Na leo biidhnihi taala tuendelea na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ambao tuliuzungumza jana ni namna Mtume alivyokuwa akiketi katika at-tashahhud. Tulizungumza jana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiweka mikono yake juu ya mapaja, mkono wa kulia juu ya paja la kulia, mkono wa kushoto juu ya paja la kushoto, na hizi sawaidi za Bwana Mtume Muhammad na visukusuku kadhalika vikiwa kwenye mapaja yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hufunga vidole na akaachilia kidole cha shahada, na tukasema kidole hichi cha shahada huwa hakiangalii juu sana wala hakiangalii chini sana, huwa kiko kati na kati. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam macho yake huwa yaangalia kidole chake, ama mkono wa kushoto Mtume hukunjua namna hivi hivi, haukunji. Na wanasema katika hadithi wayatahamalu alaiha, yani kidogo huu mkono Mtume alikuwa akiulemeza kiasi katika paja lake la kushoto. Hivi ndivyo namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiweka mikono yake katika tashahud. Ama sifa ya kuketi, jana tulizungumza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuketi tahiyatu kuna sampuli mbili. Kuna tahiyatu ambayo yafuatiwa na salamu na kuna tahiyatu ambayo haifuatiwi na salamu. Tukasema tahiyatu ambayo yafuatiwa na salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiketi kitako chingine, na ile ambayo haifuatiwi na salamu Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiketi sampuli nyingine, na hayo ni katika baadhi ambayo jana tuliyazungumza. Lakini kuna tofauti kati ya madhahib, katika madhahibu ulama. Kwa mfano, madhhab ya Imam Maliki, mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao wao waufuata katika kukaa tahiyatu, wao vitako vyote huketi tawarruk. Yani madhhab ya Imam Maliki, kitako cha kwanza mtu akiketi ataulalia mguu wa kushoto, atoe kidogo ncha ya huu nini mguu kidogo, na huu mguu wa kulia atausimamisha, vidole avielekeze kibla katika rakaa ya kwanza, katika tahiyatu ya kwanza, tahiyatu ya pili na tahiyatu zote. Hii ni kauli au ndio madhhabi ya Imam Malik. Madhhabi ya Abu Hanifa, mwongozo wa Bwana Mtume kwa wao, vitako vyote huketi iftirash, kama kile kitako cha kwanza ambacho mtu huketi, kama tulivyoeleza wakati wa nyuma, mtu ataketi ataulalisha huu mgono wa mguu wa kushoto na huu wa kulia ataunyoosha na kidogo vidole vielekee upande wa qibla. Haya ni madhhabi ya al-Imam Abu Hanifa. Madhhabi ya al-Imam Shafi'i, mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wao ni kwamba mtu akiketi tahiyatu ya kwanza ataketi kitako cha iftirashi, katika tahiyatu ya pili au tahiyatu ambayo yafuatiwa na salamu ataketi kitako cha atawarruk. Hivi vyote ni katika vikao ambavyo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepokea kwamba aliketi, na al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na yeye pia ana kikao ambacho hakitofautiani sana na cha al-Imamu Ash-Shafi'i. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaketi tahiyatu ya kwanza, hatuzungumzi tahiyatu ya pili. Ashaketi tahiyatu ya kwanza, alikuwa akisoma nini? Mtume alikuwa akisoma at-tashahhud. Mtume alikuwa akisema at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hii ni riwaya. Al-Imam an-Nasa'i amepokea riwaya nyingine kupitia kwa Abi Zubair kumpokea Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Riwaya iliyomo kwenye Al-Imam an-Nasa'i yafikiana kiasi fulani na hizi riwaya nyingine, yatafautiana mahali pamoja. Riwaya ya Al-Imam an-Nasa'i ni kwamba mtu kwanza apige bismillahi, mtu kwanza aseme bismillahi, halafu aanze asema. Jabiri asema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna at-tashahhuda kama yuallimuna surata min al-Quran. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitufundisha tashahhud kama namna alivyokuwa akitufundisha sura katika Qur'ani. Alikuwa akitufundisha vipi? Tuseme bismillahi wa billahi, halafu ndio mtu aanze attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, as'alu Allah aljanna wa a'udhu billahi minan nar. Lakini riwaya hii ya kwamba mtu kwanza aanze na bismillah, ukisoma katika Zadul Maadi amesema ina illa. Illa moja imejificha na illa ya pili iko wazi. Illa iliyoko wazi asema ni muanana an Abi Zubair, yani hadithi hii imepokewa na an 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 an. Katika tahiyatu ya kwanza au katika tashahudi ya kwanza, Mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni tashahud hafifu. Ilikuwa ni tashahud hafifu. Yani wanasema ilikuwa ni hafifu kiasi cha kwamba hata kaannahu ala radhfi, kama kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameketi juu ya mawe ya moto. Tahiyatu ya kwanza katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ile fupi. Tahiyatu ya pili katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad ndio ambayo kwamba kidogo huwa ndefu, kama namna tutakavyokuja kueleza huko wakati tukifikia kinachosomwa katika tahiyatu ya mwisho. Lakini wanasema katika tahiyatu ya kwanza ilikuwa ni fupi. Allah ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Katika madhhabi ya Shafi'ia wamswalia Mtume, baada ya kumswalia Mtume tayari wasimama, ikiwa ile swala bado yaendelea na rakaa nyingine. Huu wote ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama namna walivyopokea. Mwanadamu au mwenye kuswali amesimama baada ya tahiyatu ya kwanza ambayo tumesema ni hafifu, mtu amesimama. Baada ya kusimama, mathalan ikiwa swala ni ya rakaa 4 au ikiwa swala ni ya rakaa 3, katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama alikuwa akisoma Suratul Fatiha peke yake, hasomi sura nyingine. Tulizungumza huko nyuma kwamba katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili baada ya Suratul Fatiha katika mwongozo wa Mtume kuna sura mtu husoma. Ni sura gani? Tumeeleza salatul fajri Mtume alikuwa akisoma nini, salatu dhuhuri walikuwa wakikisia na nini, salatul asri, salatul maghrib alikuwa akisoma nini mara nyingi, salatul ishai, zote tumeizungumza. Lakini rakaa ya tatu na rakaa ya nne, ikiwa swala ni ya rakaa nne au rakaa ya tatu ikiwa swala ni ya rakaa tatu, baada ya surati al-Fatiha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hasomi sura nyingine. Baada al-Fatiha Mtume yarukuu. Na hii ni hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bina fayaqra'u fi adh-dhuhri wal 'asri fi ar-rak'atayn al-ulayayn bi fatihati al-kitabi wa suratayn wa yusmi'una al-ayata ahyanan. Al-Imam Muslim alipoisoma hii akasema wayaqra'u fil, alipopokea hii hadithi akaongeza riwaya akasema wayaqra'u fil ukhrayayn bifatihati alkitab. Abu Qatada asema Mtume alikuwa akituswalisha, wakati mwingine tulikuwa tukimsikia hasa yuwasoma nini, yani katika swala ya dhuhuri na alasiri tulikuwa tukimsikia Mtume akisoma kitu gani baada ya surati al-Fatiha katika rakaa ya kwanza na rakaa ya pili. Ama zile rakaa mbili za mwisho katika dhuhuri na alasiri, magharibi na isha, au rakaa moja ya mwisho katika salatul maghrib, Al-Imamu Muslim alipoipokea hadithi ya Qatada asema katika zile rakaa za mwisho husoma suratul Fatiha peke yake, wala haongezi sura nyingine kusoma katika rakaa kama hizo. Na huu wote ndugu zangu ni katika yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maswahaba na maswahaba wakawafundisha tabiina na mpaka kutufikia sisi huku tuliko katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad katika swala, sehemu alizokuwa akiomba dua Mtume zilikuwa ni sehemu saba. Sehemu saba Mtume alikuwa akiomba dua. Moja katika hizi sehemu saba ndiyo mahali Mtume alikuwa akiomba dua zaidi kuliko sehemu nyingine. Sehemu ya kwanza ambayo Mtume alikuwa akiomba dua ndani ya swala ni baada ya takbiratul ihram, kama tulivyozungumza. Baada ile takbira ya kwanza Allahu Akbar, Mtume alikuwa akisoma duaul istiftahi, na katika duaul istiftahi ndani Mtume alikuwa akichanganya na dua kama namna tulivyozungumza katika darasa zilizopita wakati tukianza swala ya Bwana Mtume Muhammad.
Sehemu ya pili ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba dua, na hili baadhi ya ulamai wasema fihi nadhar, manake ni jambo ambalo kwamba wanasema limepatikaniwa kwa uchache sana, bali wengine wamekataa kabisa, na ukitaka utayaona katika Zadul Maad. Sehemu ya pili wanasema ni kabla ya kurukuu, yani Mtume akimaliza kusoma Qur'an, akishakumaliza kusoma sura, akimaliza kusoma suratul Fatiha na sura nyingine, kabla ya kurukuu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanasema alikuwa akiomba dua. Hapa ndipo mahali waliposhikilia msimamo wale wanaosema kunuti huletwa kabla ya kurukuu. Wao wameshtegemea hadithi kama hizi, wakati madhhabi ya Imamu Shafi'i tumetegemea kwamba kunuti huwa ni baada ya kurukuu, tena katika salatul fajri kama itakavyokuja dalili zake katika mwendelezo huu wa mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sehemu ya tatu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua ni baada ya kuitadili. Mtume akisha kurukuu akisema samia Allahu liman hamida. Tumezungumza huko nyuma kwamba Mtume alikuwa akisema samia Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Kisha tumesema Mtume alikuwa akiomba dua mahali hapa akisema Allahumma tahhirni bithalji walbaradi wa bilma'i albaridi Allahumma tahhirni min adh-dhunubi wal khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min al-wasakhi. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ambayo Mtume Muhammad alikuwa akiomba dua wanasema ni katika rukuu yake. Pale akirukuu, tulizungumza nyuma kwamba Mtume alikuwa akisema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, na akizidisha akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Hii ni sehemu ya nne. Sehemu ya tano ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiomba dua ndani ya swala yake ni katika sijda. Mtume Muhammad akisujudu alikuwa akiomba dua, na wanasema katika sijda ndiyo mahali ambapo aghlabia mara nyingi Mtume alikuwa akiomba dua. Sehemu ya sita ni baina sajdatain, baada ya kusujudu akiketi. Tumetaja huku nyuma baadhi ya dua alizokuwa akiziomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sehemu ya saba na ya mwisho wanasema ni baada ya tahiyatu kabla ya kupiga salamu. Baada ya tahiyatu kabla ya kupiga salamu, mtu akishakumaliza innaka hamidum majid, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama hadithi ya Sayyiduna Abi Huraira na kama hadithi iliyopokewa na Fadala ibn Ubaid, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mahali kama hapa. Ni dua gani alizokuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kupiga salamu? Na ndiyo maana tukasema tahiyatu ya mwisho siku zote huwa ni ndefu kuliko tahiyatu ya kwanza. Wanasema katika hadithi mbalimbali Mtume alikuwa akiomba akisema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamat Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrami. Katika riwaya nyingine alikuwa akisema Allahumma ighfir li dhanbi wa wasi' li fi dari wa barik li fima baraktani fima razaqtani. Katika riwaya nyingine alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqan wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam. Hizi zote zimepokewa kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akizisoma katika tahiyatu yake ya mwisho. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam Akimaliza kuomba dua hizi katika tahiyatu ya mwisho alikuwa akipiga salamu. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam umekuja kwamba Mtume alikuwa akipiga salamu mara mbili. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, akigeuza kichwa chake kuliani na akigeuza kichwa chake kushotoni akipiga salamu. Lakini zimekuja baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuonekana akipiga salamu upande mmoja, assalamu alaykum wa rahmatullah, kisha Mtume Muhammad akainuka. Na hii ni hadithi imepokewa na Saad ibn Abi Waqqas, imepokewa na Mama Aisha, imepokewa na Anas, lakini wanazuoni wasema zote hizi ni riwayatun ma'lula, ni riwaya ambazo kwamba zina illa. Lakini mwongozo kamili wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupiga salamu katika pande zote mbili, mtu apige salamu kuliani na mtu apige salamu upande wa kushotoni. Kumalizia ndugu zangu, katika mwongozo wa leo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua alizokuwa akiomba Mtume Muhammad katika swala, alikuwa akiomba kwa kujipwekesha. Kuna tofauti baadhi ya dua. Kwa mfano, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala zile rabbi ghfirli warhamni wahdini, ye Mtume yoswalisha, nyuma yake kuna maamuma lakini Mtume alikuwa hasemi Allahumma ighfir lana warhamna wahdina. Mtume alikuwa hasemi namna hii kwa sababu ni ndani ya swala na kila mtu yajiombea mwenyewe. Mtume alikuwa akijiombea mwenyewe akisema rabbi ighfirli warhamni warzuqni wajburni warfa'ni wahdini waafini wa'fu anni, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akisomea. Na kama tulivyozungumza nyuma katika dua ul-istiftah, baada ya zile wajjahtu wajhi alladhi mpaka mwisho, Mtume alikuwa akiongeza akisema Allahumma ghsilni mimi min khataayaya mimi bithalji walma'i walbaradi Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina almashriqi walmaghrib. Mtume alikuwa hachanganyi watu wengine. Katika dua ya kunuti ile Allahumma hadina fiman hadaita, tutakuja kuzungumza ya kwamba ulamai wamesema ni bora mtu akiomba atie dhamiri za wengi, kwa sababu yeye yuwaomba walioko nyuma yake wasema nini? Wasema amin. Lakini hiyo inshallah ikifika wakati wake tutakuja kuiona. Ama hadithi inayosema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, na hadithi imo katika Musnad ya Imam Ahmad, hadithi ambayo kwamba imekuja kutoka kwa Thauban katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliposema la ya ummu abdun qauman fayakhussu nafsahu bida'watin dunahum, mtu asiwe imamu wa watu kisha akaomba dua ya kujihusisha yeye mwenyewe bila ya kuwachanganya na watu wengine. Baadhi ya ulamai hadithi hii wamekataa wakisema ya kuwa imma ni maudhui, au wengine wakasema la, si maudhui, wakasema hii ni dua ambayo mtu akiisoma ataisoma ikiwa iko nje ya swala, lakini zile ambazo kwamba ni maathura ani nabii sallallahu alayhi wasallam ni mtu akimuomba Mwenyezi Mungu awashiriki, ajiombee mwenyewe, na katika zile nyingine awashirikishe na watu walioko nyuma yake. Haya ndugu zangu Waislamu ni machache katika mengi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuongoza ndani ya ibada zetu, ndani ya swala zetu. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia kesho, na tushaianza swala ya Mtume, tumeanza udhu mpaka tumefika leo Mtume yapiga salamu. Katika darasa yetu ya kesho inshallah tutaendelea na masala ya swala ya Mtume, lakini tutazungumzia baadhi ya vitu vilivyokuwa vikimzukia Mtume ndani ya swala. Kwa mfano, darasa ya kesho tutazungumza Mtume akiswali namna gani, macho yake alikuwa akiangalia wapi.
Je, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali na huko amebeba mtoto mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Zainab, Mtume alikuwa wakati mwingine huswali amembeba. Je, alikuwa akiswali namna gani? Je, Mtume wakati akiswali akisikia mtoto yualia, kwa sababu sisi twasoma katika hadithi kwamba Mtume yeye waswalisha, nyuma yake ni wanaume, baada ya wanaume nyuma yao ni watoto, ndio utaratibu. Baada ya watoto nyuma huwa ni wanawake. Na wakati mwingine hutokea mama ankuja kuswali na mtoto mchanga. Je, Mtume wakati waswalisha akisikia mtoto mchanga yualia, je, Mtume swala yake alikuwa akiifanya namna gani? Haya na mengineyo mengi ni katika ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa umri na taufiki tutakuja kuyazungumza kesho katika muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alfajiri yetu iwe alfajiri ya khairi, alfajiri ya mafanikio, iwe ni alfajiri ya kufungukiwa katika milango ya khairi. Mwenyezi Mungu aifunge milango ya shari. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa alayka natawakkalu wa ilayka an-nushur. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما بعده برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.